Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kugawa dozi salama kwa viongozi ambao pia wameendelea kuwa na ushawishi ndani ya taifa letu la Tanzania, akiwemo pia Paul Makonda, kwa lengo pia la kuendelea kuimarisha amani, lakini kuhakikisha kabisa kwamba hata kabla hakujaanza, lakini hakutakuwa na yale makasiriko ndani ya taifa. Yani hapa inamaanisha kwamba kipindi ambacho kutakuwa na maandalizi ya uchaguzi kwa mwaka 2025, yani kwa sasa hivi ukisikia ile build up ama ile mizizi ambayo inabidi ianze kutengenezwa mapema kuanzia kwa viongozi, lakini pia kufikia wananchi wake, kwamba sasa hivi haijalishi kwamba kutakuwa na maandalizi, lakini kwa amani ndani ya taifa na kwa kutokomeza maandamano ama uchochezi ama maafa ndani ya mitandao ya kijamii, manake inabidi iwe kwa asilimia kubwa sana, na yote kwa yote pia kwa jeshi la mtu mmoja ambalo limekuwa likikubalika na wananchi ambaye ni Paul Makonda. Yani hata kwa majukumu kama hayo yamekuwa yakimfaa sana kwa lengo ambalo ni la msingi sana ndani ya taifa, na ni jambo ambalo limezidi kupigiwa kampeni na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa amani, rais wa upendo, na ndo maana katika kampeni hiyo ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba amani inapatikana na lengo pia ambalo ni la msingi kabisa hata kwa mwaka wa uchaguzi, manake pindi amani itapoweza kutawala, manake hata uchaguzi utaweza kufanyika salama, lakini pia kuto kuleta maafa yote ndani ya taifa letu la Tanzania. Sema tukutane kwenye ushauri, maoni na hapa na pale. Kama kawaida, hii ni Hatuboi Media. Unachotakiwa kufanya sasa tu kuweza kusubscribe, kulike na kucomment kwa lengo tu la kuendelea ku keep in touch, lakini pia ku keep na the update with Hatuboi Media.